Nani yule mtoto mwenzangu kachukuliwa na Mama Samia yule alotelekezwa.
Mama we yalobwaga gesti kwanza.
Eh.
Mimi kwanza gea kitu ambacho kwanza kimenishangaza.
Eh.
We mguu pili mguu mosi mpaka gesti ngaa, unamchukua malaika kwenye mitanda ile inayofanya zinaa ukambwaga ngaa.
Eti. Eti. Eh.
Kwanza ujue kwamba kila mja ana riziki yake.
Kabisa.
Yule mtoto kazaliwa na neema zake.
Kabisa. Sana.
Mimi kwanza nilipoona pale mama kamshika kamkumbatia hivi, nikasema lo, nyota ile inakimbia hivi.
Eh. Eh. Ukatamani wewe mwana wewe.
Nakwambiaje, sio mwanangu, kila mtu katamani ile neno kushikwa na mama, kwa sababu yule mtoto ninavyokwambia, mimi naongea hivi na yule mama atakuwa anaona, na hivi ninavyoongea atanisikia.
Umeona? Eh. Mm.
Yule mama sasa hivi anajuta, kwa sababu yule mtoto ataishia kumuona kwenye picha, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yule mtoto atafika mbali gea.
Umeona eh? Kabisa. Sana.
Na iko siku yule mama lala avizie miaka 90 ndio kusema yule mwana wake sasa hivi asubutu.
Hawezi saizi. Hivi hawezi kuja akasema mama mwanangu yule nilikosea nisamee.
Anaanzia wapi? Apigwe viboko hata 100 za makalio vimwingie, ili ifundisho kwa wazazi wetu, sababu itabia ishakuwa kama tena mtihani kutupa watoto.
Viboko 100 tena vya eh.
Ndio maana yake viboko bila kupoza. Yule kwanza asubutu kusema, kwa sababu kugea mtoto mzuri maskini wa Mungu.
100. Na kila hawezi. Hapo mzuri mtoto.
We mimba inaanza kwanza 0, inakuja 2, 3, mpaka inakuja 9, mpaka unauma uchungu unazaa.
Mashallah.
Bado vile vile unachukua mtoto unamtupa. Kwani wenzetu hawanagi uchungu? Mara mimi nikaenda Gareba mpaka nachukua ile mitanda naendesha kama mkokoteni, uchungu unaponiuma.
Sijui. Ndio, eh.
Kwani wale wenzetu wapataje uchungu tuwaulizege?
Naona waume uchungu mpaka wanatupa watoto wao namna hiyo. Ah.
Jamani, kwa kweli mimi nasema hivi gea, lile tukio kwa kweli imesisimua watu, na kiukweli kabisa sisi wote tunaomba kwa Mwenyezi Mungu yule mtoto afike mbali, iwe fundisho kwa watu wengine wakina mama.
Mm.
Mtoto amefika mbali, kuna muda unatamani hata wako wako aingie Ikulu.
Mtoto Ikulu. Unatamani wako kumpeleke Ikulu akashikwa na Mama Samia.
Dada we. Kushikwa tu peke yake baraka na mama. Mtoto anafika mbali.
Umeona?
Akia Mungu, mimi nakwambia yule mtoto.
Eh.
Yule mtoto bana kazaliwa na neema zake. Kuna mizazi
Kabisa.